Karibu sana kwenye vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo yameandikwa siku ya leo. Ni tarehe 31 Oktoba 2022, siku ya mwisho na tarehe ya mwisho ya mwezi wa 10 na kwa mwaka 2022. Kesho ni mwezi wa 11. Na vichwa vingi vya habari vya magazeti mbalimbali, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Hapa nalo tayari gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika kilio mishahara askari polisi walia kupandishwa vyeo bila ongezeko la mshahara, trafiki wao walia kuondolewa posho ya pango. Habari nyingine, uwanja Msalato kuibadili Dodoma, ukurasa wa 4. Wivu wa mapenzi mzimu mpya wa vifo vya mauaji Afrika Mashariki, ukurasa wa 9. Taarifa hiyo. Shilingi 5 bilioni za subiri wanawake vijana. Habari hii kwa undani zaidi ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Serengeti Girls wamepewa heshima inayostahili, utakuta swali hilo linaulizwa kwenye upande wa michezo. Wananchi dalalamikia ratiba ya mgao wa maji, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kwa uzuri kabisa, likiwa limeandika hivyo gazeti hili la Mwananchi. Nikiendelea kutazama vichwa hivi vya habari, nao gazeti la Habari Leo limeandika Rais Samia aifungua Dodoma kimataifa, ukurasa wa 2. Aguswa vifo 153 Korea Kusini, hakuna Mtanzania, wengine 100 wauawa Somalia. Imeandika wadaiwa NHC hatarini kunyang'anywa mali, ukurasa wa 8. Mradi wa bilioni 43 kunufaisha mamia ya ujenzi ujuzi ujasiriamali, ukurasa wa 4. Neki yatangaza uchaguzi mbunge madiwani 12, ukurasa wa 7. Tanzania kuweka mikakati nishati safi kupikia, ukurasa wa 7. Anasa panya 1000 kwa siku kuokoa mazao, ukurasa wa 8. Umi akagua utayari wa dawa kuikabili Ebola, limeandika, utakuta katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Geukia gazeti jingine, na gazeti la Uhuru kwa Daima limeandika miradi yote inatekelezwa, ni kauli ya Rais Samia aliyotoa jana wakati akiweka jiwe la msingi ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato jijini Dodoma. Hivyo ndivyo ambavyo limeandika, abainisha nini, ukurasa wa 2. Serikali yajipanga kuikabili Ebola, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kwa uzuri kabisa, gazeti hili la Uhuru ukweli daima, likiwa limeandika pia Shaka ataka rais aungwe mkono bila kujali itikadi, ukurasa wa 2. Limeandika polisi mwisho leo kusalimisha silaha, ukurasa wa 3 na gazeti hili limeandika 715 wachunguzwa moyo bila ya kufungua kifua Benjamin Mkapa, limeandika, utakuta katika ukurasa wa 5. Lakini Kinana aifagilia ACT Wazalendo kuzindua jengo la makao makuu, ukurasa wa 5 ya gazeti hili la Uhuru kwa Daima limeweza kuandika taarifa hiyo. Hilo ni gazeti la Uhuru ukweli daima kama ambavyo limeandika taarifa zake kwa uzuri kabisa. Endelea kutazama vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti mbalimbali kama ambavyo yameandikwa siku ya leo kwa uzuri kabisa. Na hii ni Uhondo Magazetini kupitia UhondoTV, tukitazama yale yote ambayo yameandikwa kwenye vichwa mbalimbali vya habari vya magazeti. Nigeukie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika bara ukame, hivi ndivyo ilivyo nchini. Hivyo hali ya wananchi, hivi ndivyo ilivyo hali ya wananchi. Watumia maji yenye tope waweka majivu, serikali yagawa ndoo moja kwa kaya kila siku, ukurasa wa 4. Samia anika fursa lukuki uwanja ndege mpya. Askofu Shoo, taasisi za dini zisigeuzwe kuwa NGO, limeandika waomba dua kupinga kampuni ya nje kupewa zabuni uwanja wa ndege Zenji, limeandika hivyo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika taarifa hizo. Nigeukie sasa gazeti jingine ambalo niko nalo siku ya leo, tazame kilichoandikwa. Gazeti la Majira limeandika masikio na macho ya Tanzania kwa Samia ni atakapotangaza matokeo ya 6 ya sensa ya watu na makazi leo, azindua ujenzi kiwanja cha ndege Msalato, aanika faida zake. ACT azindua jengo la makao makuu da. Wapangaji wa korofi NHC sasa kuumbuliwa, ukurasa wa 6. Wafanya biashara wa samaki wa makosa soko, kongamano la nishati safi ya kupikia kesho, limeandika gazeti hili kwa uzuri kabisa, gazeti la Majira. Gazeti la Tanzania Leo limeandika wadaiwa wote NHC kuwekwa hadharani, kampeni rasmi kuanza baada ya siku 60, ni pamoja na waliohama kuacha madeni, limbikizo madeni nafikia shilingi bilioni 26. Samia mgeni rasmi uzinduzi matokeo ya sensa Dodoma leo, ukurasa wa 3, ni tukio la kihistoria kwa maendeleo ya nchi. Shaka asema tumuunge mkono Rais Samia bila kujali itikadi za kisiasa, ni kiongozi anayeendelea kuweka historia, ukurasa wa 9. Samia azindua ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato, ukurasa wa 3, aagiza Watanzania wapewe fursa za ajira.
Balile, maboresho sheria ya huduma za habari yatasaidia upatikanaji haki nyingine, imeandika katika ukurasa wa 4 taarifa hiyo kwa uzuri. TEF yafafanua uhuru vikwazo wanavyopitia wanahabari nchini, ukurasa wa pili gazeti hili la Tanzania Leo limeandika. Nikigeukia magazeti mengine kama ambavyo yameandikwa na kuandika habari zake siku ya leo, nalo gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika Samia mambo magumu, miradi ya Magufuli yamweka pabaya katika kukabiliana na ukame, njaa, maji, umeme vyatajwa kumkwamisha. Siri nzito, CCM wanusa mchezo mapema, waahirisha vikao vya mchujo, ukurasa wa 4. Wajumbe wagombea wa mikoa waondoka Dodoma, wapagawa. ACT Chadema hatuwezi kufanana, utakuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Walimu wakosa vyoo miaka 12, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Uongozi Muhimbili watakiwa kujitathmini, ukurasa wa 12. Nafasi ya ubunge udiwani kujazwa, ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Na sasa nalo gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu limeandika Chadema yaionya ofisi ya msajili, likiandika hawawezi kucheza na Chadema, lakini tunachoweza kusema ni kwamba tunahitaji msajili wa vyama vya siasa asiyetumika na kuingilia mambo ya ndani ya vyama vya siasa. Benson Kigaila amesema hivyo. Limeandika hivyo gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Limeandika habari nyingine, utakuta imeandikwa fedha za Uviko 19 zapigwa kanisani. Habari nyingine hiyo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu limeandika matokeo ya sensa kujulikana leo, ukurasa wa 3 taarifa hiyo imeandikwa. Utakuta taarifa nabii mkuu Dr. Jodavi atikisa Nairobi, ukurasa wa 6. Polisi wa msaka muuaji wa mwalimu Nachingwea, ukurasa wa 3. Limeandika Salumu Mwalimu atoa neno zito ACT Wazalendo, ukurasa wa 3. Taarifa hiyo ndani ya gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Mtanzania atoa taji Miss World, imeandika katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Na sasa magazeti yaliyoandika habari za michezo na burudani niko nayo hapa, tazame kile ambacho kimeandikwa kwenye upande wa michezo na burudani. Na gazeti la Wanaspoti kata kiwe michezo na burudani imeandika Simba mziki mnene, Sako Firi balaa waiua Mtibwa, Mgunda freshi, imeandika hivyo. Club Africain yatoa na mchecheto, Nabi Mayele wacheza kijanja, Makambo apewa kazi maalum, Tajiri aongeza mzuka Azam FC, Pota igomea Chelsea, limeandika Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mandonga afunguka ishi ya ulokole. Limeandika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa uzuri kabisa. Na gazeti la Champion Jumatatu michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga Sports Club wapewa siri 6 kwa ngoa wa Arabu Kafu, wahakikishiwa kutinga makundi shirikisho kama wakizitumia vizuri. Simba yechinja Mtibwa kwa Mkapa, Sako Okrafiri wateka show, Mtibwa walala na viatu, Dewji hapa Simba striker mpya. Mabosi Simba washtukia wasaka pacha wafiri, imeandika hivyo. Chama tasubiri sana kwa Feitoto. Champion leo Jumatatu michezo na burudani ndivyo ambavyo lenyewe limeandika. Na hivyo ndivyo ambavyo nafika tamati katika kutazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kesho tena panapo majaliwa tutakutana kutazama atakayokuwa ameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti.